Mtumishi wa Mungu anaitwa Muhammad, eh?
Mohamed Bendera
Bendera. Yes, ngoja nitumie bendera.
Bendera ndo lenyewe.
Unajua kwanza kubreak mimi nimeona ni kitu kizuri kwa sababu tayari amekuwa confused.
Yeah,
Kwa hiyo akitoka hapa, ametoka hapa kuchanganyikiwa, alafu anahamia hapa atazidi kuchanganyikiwa, hata kuwa na chaguo sahihi.
kweli ni kweli.
Kwa kupumzika mimi nimeipenda wakati anaitengeneza akili yake, lakini sitaki kuamini sana kwamba eti aamini katika mahusiano ya bila pesa, nayo hiyo ina ukakasi kidogo.
Akili yake. Yaani anachoamini kwamba kwa sababu hana pesa kipindi hiki hawezi kuishi kwenye mahusiano, itamsumbua yeye.
Basi ehe. Lakini mimi ni mtoe hilo wazo kwamba unajua mara nyingi sana mahusiano yoyote yanategemea mlianzaje.
Naam.
Yaani source, yaani wakati mnakutana, mlikutana alikuwa na hela wakati wanakutana, mpaka leo aamini kwamba mahusiano yamevunjika kwa sababu hana hela. Je, wakati anaanza naye huyo binti alikuwa na hela? Je, huyo binti alimpenda kwa sababu alikuwa na hela? Hilo swali nao tumuulize.
Bana, hebu Bendera tujibie hili swala wakati mtumishi wa Mungu anaendelea kukutafakari, aangalie namna gani ambavyo atakusaidia. Na kama ndo kwanza umelinki na sisi, hii ni jukwaa la vijana, jukwaa la fursa, pia tunazungumza masuala kadha wa kadha. Tuko na Mohamed Bendera, kijana muhanga wa mahusiano. Tuko na mtumishi wa Mungu Josephine Mwasulama pia. Tuambie, wakati unakutana na shemeji yetu ambaye umemhifadhi kwa jina, ulikuwa uko vizuri kiuchumi?
Hapana, sikuwa vizuri kiuchumi.
Haukuwa vizuri kiuchumi. Kitu gani kinakuaminisha kwamba huwezi kuendelea kuishi kwenye mahusiano kwa sababu huna pesa?
Unajua nowadays vijana wengi au mabinti wengi wanaamini pesa ndo kila kitu.
Naam.
Unaweza ukaanzisha mahusiano na mtu leo bro, mnakutana ndio, mtu mmetokea kuelewana, mmewasiliana siku mbili tatu, mmetongozana ile, lakini itafika tu muda atakuwa na uhitaji wa kitu. Bro, mimi siko stable bado kumbuka. Nikimwambia sina, atanivumilia siku ya kwanza, siku ya pili, ya tatu atashindwa. Natoka mtu nyuma huko, anaangalia tu weakness zako zipo wapi. Ah, kule ana mambo 10,000 anashindwa kutoa, yeye anatoa 20,000 bro. Kuna nini hapo?
Mchungaji, turudi kwako.
Mimi bado niko na bendera. Bendera.
Naam.
Usiseme kwamba wasichana wa siku hizi. Hiyo naona sio mjumuisho mzuri sana.
Ah, okay.
Kwa nini? Kwa sababu kuna wasichana ambao unajua kwanza kitu kupenda.
Naam.
Tuangalie hivi mtu anaposema nampenda mtu anamaanisha nini? Unapenda hela au mtu? Cha kwanza kwanza tuangalie Mungu alipoumba neno kupenda. Mimi nikasema nakupenda. Nakupenda. Kwani hela ndo zinapendwa? Hapo ndo tuangalie sana. Sasa kitu kupenda, neno kupenda ni kitu ambacho Biblia inavyosema. Biblia inavyosema.
Naam.
Anasema ukimpenda mtu, anasema upendo uvumilia. Sawa?
Kweli.
Upendo usitiri. Upendo hauoni mabaya. Sasa mimi ninataka kujua, labda kwa sababu nyinyi ni vijana, mimi ni mtu mzima sasa nina miaka 50. Ni mtu mzima. Vijana mmeweka upendo kwenye nini? Kwa sababu kama ni kupenda ni jambo ambalo ameliumba Mungu. Sawa? Mahusiano ameyaumba Mungu.
Yeah, kweli.
Hatujayaumba sisi. Mahusiano aliyatengeneza Mungu pale kwenye bustani ya Edeni. Alimweka Hawa, akamweka na nani? Na Adamu.
Adam.
Baada ya kuona Adamu akiwa peke yake, aliona kwamba hajakamilika.
Ukamilifu haupo.
Haupo. Na akawaleta wanyama pale akasema wape majina.
Naam.
Akajua Mungu najua kwamba alijua kwamba labda atajitwalia mtu atajitwalia mnyama mmoja kwamba huyu ananifaa nitakuwa karibu naye. Lakini aliishia kuwapa majina. Maana kwamba hakuwepo wa kufanana naye pale. Mungu akaona kwamba huyu lazima mtu huyu ili awe vizuri lazima awe na mtu. Ndio akamtengeneza nani?
Hawa.
Akamtoa kwenye ubavu wa Adamu.
Adam. Naam.
Na Adamu nakumbuka huwa mimi na msemo mmoja nasema wakati Adamu amefanyiwa operation hiyo ya kumtoa Hawa binti mrembo kwenye ubavu wake, alikuwa yuko kwenye kaputi pale ameshapigwa ile sindano ya usingizi.
Hawa. Kwenye ubavu wake wa kushoto. Yeah, ya nusu kaputi, yeah, usingizi kabisa.
Sasa ukianza kuangalia pale aliyetangulia kumuona mwenzake ni nani?
Hawa.
Hawa ndo alitangulia kumuona Adamu.
Adam
Akageuka akasema, kuna mtu hapa. Lakini alinyamaza. Hakusema chochote. Adamu sasa alipoamka kichwa, mwanaume,
kamuona bibie.
akamuona bibie pale akasema da, Huyu sasa ni nyama katika nyama zangu, ni mfupa katika mifupa yangu.
Tari. Naam.
Maanake akakubali uumbaji wa Mungu kwamba yes, sasa nao umenipa mtu ambaye ananifaa. Unanielewa?
Naam.
Kwa hiyo mahusiano yalianzia pale. Na mahusiano hayakujengwa kwenye pesa
Wala mali.
wala mali. Mahusiano yalijengwa katika kumpenda mtu kama alivyo. Na mimi nataka nimwambie mwanangu Bendera, kipindi cha kupata mtu sahihi ni kipindi ambacho hana hela.
Naam.
So dakta.
Ni kweli kwa moja nyingine ni kweli.
Ndo kipindi cha kupata mtu sahihi. Mimi nina mtoto wangu na mimi namhifadhi jina.
Naam, naam, naam.
Na mtoto wangu wa kiume, huwa nilikuwa namwambia kwamba mwanangu, sitaki uchelewe kuzaa na kuzaa. Kwa hivyo nataka uzae, uoe ili uweze kuzaa watoto ambao unaweza ukawalea mapema. Kwa sababu ukiwa na nguvu zako, leo kuna wababu wanasomesha mpaka wamestaafu.
Ukiwa na nguvu zako.
Sasa ile kitu sio nzuri, ina kustress. Kwa hiyo nilikuwa napenda kumwambia mwanangu, lakini wakati alikuwa amemaliza chuo kikuu pale Mlimani, alikuwa hana kazi. Nikamwambia mwanangu, kipindi cha kupata mwanamke ni kipindi ambacho huna kazi. Lakini sasa sisi tuna tofauti kidogo na sisi unajua ni watu ambao tumeokoka. Kwa hiyo hata uchumba zetu ziko tofauti kidogo na chumba hizi ambazo zinaendelea huku duniani.
Yeah, katika ulimwengu wa kina Bendera.
Katika ulimwengu wa kina Bendera, ulimwengu wa kina Bendera wanasema mpaka kwanza waishi kama mtu na hawala, lakini hiyo pia sio ya kimungu.
Eh. Eh. Wanasema unapima kwanza.
Unapima sasa, sijui utapima wangapi. Na ninawaonea huruma wadada kwa sababu wanapimwa sana.
Eh.
Anapimwa leo, anapimwa kesho, anapima alafu anaachwa. Kwa hiyo mpango wa Mungu sio kupimana,
Ni kuchukua
ni kuchukua. Si swala la kusema sisi tumeokoka, no.
kwa taratibu zilivyotaka.
Ni watu wamekengeuka. Si swala la ulokole, ni swala la ndoa. Inatakiwa sio kupimana, ni kupendana. Mkipendana mkaona kwaona mnaendana, mnachukuana kwa sheria, kwa taratibu. Kwa hivyo nikamwambia mwanangu ni wakati wa kupata mchumba, mke. Mimi naamini katika mke, hamna mchumba. Biblia haijawahi kusema mchumba, inasema mke.
Okay.
Umeelewa?
Naam.
Mchumba ndio hao mnaachana hao. Lakini Mungu amesema mke. Ukisoma katika Methali anasema, Methali 31 anasema nani awezaye kumuona mke mwema? Haijasema mchumba.
Mke mwema.
Mke mwema, nani awezaye kumuona mke mwema? Anasema kima chake chapita kima cha marijani. Anasema huyo mke moyo wa mumewe humwamini. Unaelewa?
Naam.
Kwa hiyo anazungumzia mke, sio mchumba. Kwa hiyo nikamwambia tafuta mke sasa. Akampata mke wakati mwanangu hana kitu. Na binti ni mtoto wa familia nzuri.
Kidogo kwao Mungu amewajalia.
Kidogo kwao kuna hela amewajalia.
Nafikiri sawa na historia ya Bwana Bendera kidogo.
Umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo akapata mchumba kwenye familia hiyo. Yule kibinti alimkubali. Alimkubali kijana. Hajapata kazi. Umeelewa? Na hana hata kitu cha kusema atampa. Kwa kweli alikuwa hana hata kitu cha kusema atampa. Maana hata alikuwa akitaka hela ya matumizi nampa mimi mama yake. Hana kazi. Lakini akampata huyo mke. Baadaye na wakati wanapatana naye mwanamke alikuwa hana kazi. Naye amemaliza chuo kikuu. Yeye ni mtawala. Mwanangu ni mchumi. Kwa hiyo wakapendana wakiwa hawana kitu. Lakini mwanamke ndo akawa wa kwanza kupata hela, kupata kazi. Kumbuka familia yake ni nzuri. Japo hata kijana familia yake ni nzuri.
Lakini wamezidiana kidogo.
Yeah. Kwa hiyo akaenda akapata kazi. Alipopata kazi bado yule binti hakugeuka kwamba sasa hivi mimi nimepata kazi, mwenzangu labda hana kazi, mimi basi naomba inabidi nimwache. Hapana. Kwa nini? Kwa sababu alimpenda kama alivyo. Na ndoa yenye kusimama ni ile ya kumpenda mtu kama alivyo. Na ndio maana Biblia na wakati wa kuapa tunasema hivi, umpende katika raha na shida, katika afya na ugonjwa.
Na shida.
Sasa huyo mtu kama atakupenda kwa sababu una hela, hela ni za msimu.
Sema siku hizi ukifuatilia mchungaji ndoa nyingi, kwenye hicho kiapo umpende katika raha inazungumzwa kwa sauti kubwa.
Yes.
Ile kwenye shida kama kuna ukakasi wanaongelea tumboni siku hizi mtumishi wa Mungu sikia katika raha na shida. Yaani shida kama haipewi nafasi sana, kana kwamba tayari jamii Imeshakengeuka, ninaamini kwenye mitazamo mingine kabisa.
Mm.
Turudi kwenye swala zima la msingi, mtumishi wa Mungu Josephine Mwasulama pamoja na Bwana Bendera hapa.
Naam.
Kwa historia yake tunaona kabisa tayari kuna kundi kubwa la vijana ambalo sasa hivi haliamini kwenye mahusiano pasi na kuwa na pesa. Na ndio maana hata Bendera amesema amejipa break, lakini hii ni kwa sababu tu ya ukosefu ama kipato chake kuwa chini.
Mm.
Nina imani kama angekuwa na kipato asingejipa nafasi hiyo, wala asingeruhusu hilo gepo lipite kati yake yeye na mwenza wake.
Mm.
Wapi vijana wa leo wanapata ujasiri wa kuamini kwamba hatuwezi kujiingiza kwenye mahusiano kama hatuna pesa ama mali za kuyamudu mahusiano hayo? Kwa sababu iko ni kilio ama hiyo ni falsafa ambayo ipo kwa vijana wengi sana. Hata leo hii, zamani ilikuwa ukipata namba ya mtu mkaanza kuwasiliana, mtachukua muda mwingi sana kufahamishana vitu kuanzia kabila, koo, makazi yalipo, dini na vitu vingi sana. Siku hizi message ya kwanza, ya pili, ya tatu unaulizwa unafanya kazi wapi? Ama unajishughulisha na nini?
Mm.
We mwenyeji wa wapi? Unapokaa kwenu umepanga maeneo gani? Kwa hiyo kile ambacho unakielezea tayari mtu anazidi kukudescribe kwa kutokana na maelezo yako ambayo wewe unayatoa. Kana kwamba tayari wengi tunaamini kwamba lazima uingie sehemu ambayo unahisi kwamba haitokuwa na usumbufu kwa vile ambavyo wewe mwenyewe unaamini. Lakini upande mwingine umezungumza kwamba mapenzi ni roho, mapenzi si mali.
Mm.
Wapi vijana leo wanaamini, yani wapi wanapata ujasiri wa kuamini kwenye pesa sana ama mali kuliko mapenzi ya dhati?
Ya, pia unasema ni vizuri kusema ni wapi wanakosea. Kuna mahali wanakosea.
Kuna sehemu wanakosea.
Kuna mahali wanakosea. Vijana wengi kwanza vijana wa kiume ni waongo.
Naam. Wa kiume
Wa kiume ni waongo. Anapoenda kwa mwanamke anaenda kama mtu fulani somebody mwenye uwezo wake, mwenye kipato.
ana vitu vizuri vizuri.
Wewe si umemwona Bendera anasema alikuwa anavaa vikuku, nini nini vikuku sijui nini?
Vipuri.
Vipuli.
Ndio hivyo hivyo.
Yes, alikuwa anavaa vipuli. Sasa mtu maskini atavaa vipuli.
Sema kweli kidogo hii.
Mimi nakwambia kwa sababu tunavyojua kwamba watoto wa mjini, watoto wenye hela zao ndio wamejiingiza kwenye mambo ya Kimarekani Marekani.
Yeah. Kwa hiyo huyu Umarekani ule, kujiweka kimarekani vile, manake alikuwa amejiidentify kwamba yuko vizuri.
Kijijini manake ana hela. Yes.
Kwa sababu kweli sisi kutoka mkoani huwezi kuja kama umevaa vipuli na ngumu sana inakuwa.
Nenda kijijini ukaone mtu amevaa kipuli. Watu watamcheka kwa sababu kwanza mchafu.
Yeah.
Kipuli na uchafu wapi na wapi.
Kwa hiyo kumbe mwanzo wake Bendera
Ulikuwa mbaya wa uongo.
hakuwa real.
Hakuwa lili. Na nikwambie mwanangu, hivi unasema unaitwa nani? Oh, B plus.
B plus.
Jina lako zuri sana.
Asante sana.
B plus. Vijana wengi wanapoenda hata kuchumbia, anataka kuoa, hajielezei yeye ni nani. Anaenda kama ni mtu ambaye ana hela. Vijana siku za leo wanakodi mpaka magari. Uongo Bendera?
Kweli kweli mama.
Haya mambo ya uongo.
Ah, mambo ya kweli.
Ndio maana mnazipata changamoto vijana wa leo, hamko lili.
Kweli kweli.
Siku mkibadilika mkawa lili, wapo wanawake ambao wako lili. Umeelewa?
Naam.
Kwa hiyo anaenda pale kuchumbia, anaendesha gari kubwa Vogue, anaendesha gari ambalo lina hela, kumbe amechukua kwa B plus.
Yeah, kaja kuwazima gari sasa hivi.
Kaja kwa azima gari. Saa zingine wanazima mpaka nguo.
Ipo hiyo.
Ipo hiyo. Alafu anakopa na pesa. Umeelewa? Anamtoa auti binti. Kwa akifika kule auti anafanya mambo makubwa.
Kumwaminisha yule binti kwamba anajimudu.
Binti anategemea nini? Binti anasema yes, kumbe nimepata mtu mwenye uwezo.
Yeah, this is a man.
Yes. Mtu yote anapenda kutekelezewa mahitaji.
Na hakuna mtu ambaye hapendi vitu vizuri.
Hakuna mtu ambaye hapendi vitu vizuri. Wewe mwenyewe umekuja kwangu umejiuza kwamba una vitu vizuri.
Kwa hiyo twende humo sasa.
Kwa hivyo mimi hata kama nilikuwa sikupendi, naanza kuonyesha kwamba nakupenda.
Nitajifanya tunajipenda. Yeah.
Kumbe ungekuja lini ungenijua nakupenda au sikupendi.
Au sikupendi.
Kwa vitu vyako vimenivuta kwamba hapa nitaishi, hapa nitakula, hapa nitalipiwa kodi, hapa nitafanya nini. Kwa sababu hapa mjapanga vitu vya kuoana kwanza. Si ndio mnavyofanya nyinyi?
Yeah, kabisa.
Si ndio? Kwa hiyo yule mtu anaangalia vitu ambavyo umevionyesha kwake. Umejiuza, biashara umeiuza, lazima inunuliwe.
Bwana, biashara umeiuza na lazima inunuliwe. Mimi nafikiri pia kuna kila sababu ya vijana kuwa makini sana pale ambapo mnakwenda kuanzisha mahusiano, iwe ni binti iwe ni kijana wa kiume pia.
Hey.
Lakini asante sana Wewe ambaye bado unazidi kutusikiliza pia, hili ni jukwaa la vijana, jukwaa la fursa pia kutokea hapa Kiss FM. Mimi naitwa B Plus, niko na Mohamed Bendera, kijana ambaye amehitimu elimu yake ya uhasibu pale chuo cha biashara CBE. Tuko na mtumishi wa Mungu Josephine Mwasulama, lakini pia tuko na watu wengine wengi ambao wanasikiliza radio kutokea maeneo mbalimbali ya Tanzania. Karibu sana kutuambia kile ambacho ungependa kutuambia ama kushare na sisi kupitia 0783882266 juu ya hiki ambacho wewe unakisikia muda huu hapa. Anasema bwana, kuna message nyingi sana. Anasema habari sana, na shukuru sana neno zuri kutoka kwa mtumishi wa Mungu. Ni kweli vijana wa leo wengi tunakengeuka. Asante sana kwa message yako.